Kuzungumza nawe kuhusiana na mambo ya kiuchumi. Kuna makundi mawili ya watu, matajiri lakini pia masikini, au watu wenye nacho na wale wasio nacho. Sasa kuna sababu muhimu sana ambayo nataka kukwambia, ambayo kinachotofautisha watu hao wawili au makundi haya mawili sio kiasi cha pesa ambacho kinapita katika mikono yao, bali ni kiasi cha pesa kinachobaki katika mifuko yao. Watu ambao mara nyingi wakipata pesa inaingia katika matumizi ya moja kwa moja bila kubaki katika akiba, huishia kuwa masikini mara zote. Lakini wale watu ambao kiasi kidogo cha pesa ambacho kinapita katika mikono yao wanahifadhi, wanatenga kiasi kingine kidogo katika kile kile kidogo, basi taratibu husogea katika kundi la watu matajiri au watu wanaofanikiwa. Sasa ni kazi kidogo, lakini ni muhimu sana kuamua kuwa katika kundi hili la pili, kwa sababu ndivyo namna ya pekee ya kuweza kufanikisha malengo yako. Najua una malengo mengi ambayo unataka kufanikiwa. Umeweka mipango mingi, umepanga mipango mingi katikati ya mwanzo wa mwaka, lakini haiwezi kufanikiwa kama utajenga tamaduni au utaratibu wa kutenga kiasi kidogo tu, asilimia chache katika kile kipato kidogo unachokipata. Unafanya kazi ya kuajiriwa au ya kujiajiri, lazima kuna kiasi kidogo unachokipata. Umepata shilingi 2,000, tenga kiasi kidogo angalau kwa ajili ya akiba. Hii itakusaidia sana, kwa sababu ndio itakayokusogeza kufanikisha malengo yako.